Kwenu, kwa sababu mara kwanza nilizungumza kikabila na lazima nizungumze kikabila kwa sababu ni mkoba huu ni mkoba wa kikabila, ni mkoba wa Kingindo, mkoba ambao umekamilika katika kila idara. Maana ya mkoba huu tumeamua kuutengeneza kwa sababu siku nyingi tulikuwa na mkoba huu lakini hatukuwa nao kwa sababu ya matatizo yalitukuta. Mkoba huu tuliuacha Dar es Salaam na mtu alitufanyia hujuma akachukua mkoba ambaye ni mwenzetu, alituita tukamfanyie kazi, akachukua mikoba yetu akaiweka ndani, hatukuweza kuitumia na ikabaki huko mpaka sasa. Lakini wazee walituambia tutengeze mikoba mingine, na kweli mkoba mwingine tumeutengeneza umeshakamilika. Lengo la kutengeneza mkoba ni kuweza kufanyia kazi, kutibia watu wenye shida mbalimbali. Mimi mganga, kwamba ukinipokonya spana kama fundi gereji, ukimpokonya spana asifanye kazi, atanunua spana nyingine. Kumkomesha fundi ili umuue moja kwa moja katika dunia, umfute katika ardhi. Lakini unapochukua kitu chake na kusema kwamba ndio umeweza kumdhibiti asifanye kazi, itakuwa umejidanganya wewe nafsi yako. Sana sana nitaingia tena ndani, nitaunga kitu kingine, itakuwa ni kikali kushinda kile ambacho nilikuwepo nacho. Na vitu hivi nadhani ni vikali kushinda vitu tulivyokuwa navyo. Ni kama mtu anatupa challenge, ni kama anazidi kutu, yani kama mtu unamsukuma anguke, kumbe unazidi kumsogeza mbele zaidi. Kwa sababu vitu tulivyokuwa navyo sasa hivi nadhani sasa tunaenda kuvumilisha na bado kukamilika. Vitachukuliwa, vitapelekwa sehemu mbalimbali, kwenye mizimu mikubwa vitatambikiwa. Nadhani vitu hivi haviwezi kuwa kama vya mwaka jana, vitakuwa vina nguvu kushinda vile mwaka jana, kwa sababu tunafanya kazi kwa uweledi, tunafanya kazi kwa ajili ya mpiri, tunafanya kazi kwa ajili ya wazee. Mikoba hii imekamilika, na mikoba hii tumetengeneza, tumeatumwa na nyie wazee tuikamilishe kuitengeneza. Tunawaomba wazee wetu, haya tunayofanya hapa basi yakawe ya kheri. Kile ambacho mmetutuma sisi tukikamilishe, tumekamilisha. Lakini hatukufanya sisi wenyewe peke yetu kwamba tumejifanyia tu. Hapana.